Kama ndani yako Mungu amekupa nafasi ya kwamba sio wa kawaida, kila unachokifanya usifanye kawaida, ili uone baraka za Mungu, ili uwe mtu ambaye utakuwa sababu ya watu wakikutazama wampende Mungu wako, wakikutazama wavutike kuja kanisani, wakikutazama wakuulize unaendaga kusali wapi, mafanikio yako siri yake ni nini?
Amen.
Mwambie siri yangu ni Yesu. Na ukiwaambia siri yangu ni Yesu, utakuwa umewahubiria watu, kwa sababu wameona Yesu wako amekufanikisha, na watu wengine watakuja kwa Yesu. Lakini Mungu anataka umpe namba moja kwenye maisha. Akupe neema, usikae kwenye hiyo hali. Hilo sio kusudi la Mungu kwa ajili yako. Mungu anataka kupeleke viwango vingine.
Amen.
Kama ni kumtumikia Mungu, mtumikie kwa bidii, tena bidii inayopita kiwango cha kawaida. Mguu wa tatu, mguu wa tatu. Kuna watu tunatakiwa kuwa na miguu imara, lakini uimara wa miguu yetu umefanywa kuwa miguu milegevu, yaani miguu dhaifu, na huo udhaifu umechukua nafasi ya sisi kuwa mateka na watumwa wa Ibilisi. Namba 4, miguu ya kutawala. Soma Zaburi 8 mstari wa 6. Nimevitia vitu vyote chini ya miguu yako. Kitabu cha Luka 10:19. Miguu ya kutawala. Maanake ni aina tano ambazo ni miguu ambayo kanisa na watu wa Mungu wanatakiwa kuwa nayo, lakini hiyo miguu imeondolewa uhalali. Luka 10 mstari ngapi? Wa 9. Anasema, nimekupa, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Miguu yetu haijapewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Mahali uliko unalogeka kiurahisi, maana wameondoa uhalali wa miguu yako kumiliki, wameondoa uhalali wa miguu yako kutawala, wameondoa miguu yako kuwa na mamlaka. Maana unafanya kazi, mahali unapofanya kazi miguu yako imeondolewa uhalali, na kwa sababu imeondolewa uhalali, ndio maana umekuwa na sababu ya kufanya kila kunapoita leo unalia, kila kunapoitwa leo unazomewa, kila kunapoitwa leo unaingia hasara kwenye biashara, kila kunapoitwa leo unashindwa, kila kunapoitwa leo hakuna mahali unaenda. Leo Mungu atakupa nafasi, na hiyo nafasi ni haki yako.
Amen.
Hiyo nafasi ni haki yako.
Napokea.
Hautabaki kwenye mahali ambapo nje manake ni uchawi, lakini huo uchawi unakushinda kwa sababu umeondolewa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu ambacho ni kizuri na kinaleta furaha kama unapofika mahali popote Mungu anakupa kumiliki hilo eneo na kulitawala. Na ndio maana kuna mtu ambaye akitoka mahali popote akaenda mahali pengine anafanya vitu vikubwa eneo lile aliloenda kwa muda mfupi. Hata ukimhamisha akikaa baada ya muda mfupi akienda mahali pengine atafanya vitu vikubwa. Ardhi ikifika inamkubali. Anapokanyaga uchawi hauna nguvu juu yake.
Yes.
Madhabahu za kuzimu zinaanza kunyenyekea. Kuzimu kunajua kuna mtu anakanyaga na amepewa mamlaka juu ya hili. Uchawi unapoinuka unakuwa hauna nguvu. Mungu akupe nguvu itakayosababisha miguu yako unapokwenda kwenye kazi za mikono yako mwaka huu, mahali popote unapokanyaga, ukawe ni mtu ambaye utashinda kila hila za ule mwovu shetani zisiwe na nguvu kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Hiyo ni haki yako na Mungu atatenda kama vile Mungu aishivyo.
Yes.
Hatutamaliza huu mwaka tukiendelea kulia.
Yes.
Tutamaliza huu mwaka tukiwa na ushuhuda.
Amen.
Hatutamaliza huu mwaka tukiwa watu wa kawaida.
Amen.
Tutamaliza huu mwaka tukiwa watu sio wa kawaida.
Amina.
Hatutamaliza huu mwaka tukiwa tunalia. Tutamaliza huu mwaka tukiwa na kicheko cha kumtukuza Bwana.
Amen.
Chochote kilikuwa na uhalali ya kwamba kitatumaliza, hakitatumaliza.
Amen.
Chochote kilikuwa kinatusababisha tubaki kuwa wa kawaida, hatutakuwa wa kawaida. Kila aina ya madhabahu haitakuwa na nguvu juu yako.
Amen. Aha.
Lakini Mungu wa babangu mtume na Dr.
Amen.
Elisha Mwiri atatupeleka viwango vya kujenga na kukubalika.
Ndiyo. Napokea.
Mahali popote tutakapokanyaga tutakubalika na tutapata nafasi.
Ndiyo.
Nafasi ya kufanya mambo ambayo wengine hawataweza kufanya.
Amen.
Wengine watakapoona jangwa, sisi Mungu atatuonyesha pale katikati ya jangwa kuna maji.
Aha. Amen. Amen.
Kupitia nguvu za Mungu tutafanya mambo ambayo wengine hawataweza kuyafanya.
Yes. Amen.
Mungu anataka tuishi utakatifu.
Yes.